Mwanadada Kajala Masanja yuko katika huba zito ambalo basi amesema kwamba itakuwa bwana ni amelogwa, ni kutokana na kwamba hajawahi kupenda kiasi kama hiki hapa na kupelekea yeye basi kuonekana amependa sana. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Mwanadada Kajala Masanja ambaye amekuwa ni bongo movie mzuri na watu wengi sana wameendelea kumpenda kutokana na tuna kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye akifanya kazi, ukimwona katika series, ukimwona katika movie, ukimwona katika tamthilia, unamwona kabisa mwanadada anafanya kitu cha tofauti kabisa. Lakini pia ni mwanadada ambaye amekuwa very natural, kwa sababu mara zote amekuwa ni mwanadada ambaye hapendelei sana nywele, unamkuta mwenyewe amenyoa kipara, lakini bado akaonekana ni mrembo, bado akaonekana ni mzuri, bado akaonekana ni mcute. Lakini pia akiwa hata amevalia mawigi, yuko na bonge moja ya shape ambao mara zote ameonekana kwamba ni shape nzuri, ameonekana kwamba ni mdada ambaye watu wengi sana wanampenda kutokana tu anapendelea sana unatural. Hajatengeneza sijui kama wengine kuna kufanya surgery, kuna kufanya sijui manini, lakini yeye amekuwa ni mdada tofauti kabisa kutokana tu na amekuwa akiendelea kuwa natural, umbo lake kwamba na muda mwingi sana anatumia akiwa gym kuweza kutengeneza body nzuri, kuweza kutengeneza shape natural kabisa kutoka gym na vitu kama hivyo. So mwanadada Kajala Official ambaye ameshawahi pia kuaga na mahusiano na watu wengi sana sana sana, lakini pia ameshawahi kuaga na mahusiano na P-Funk ambaye ni producer wa muziki, na kufanikiwa basi kupata mtoto mrembo kabisa, nikimzungumzia Paula ambaye sasa hivi yuko katika masomo yake huko nchini Uturuki. Lakini pia wakaweza kuachana na huyo mwanakaka na kuweza kuwa na mahusiano basi na Harmonize, nikimzungumzia kijana ambaye anafanya vizuri katika industry hii hapa ya Bongo Flava. Mara zote amekuwa akichuana na Diamond Platnumz, na tukumbuke kwamba msanii kutoka nikimzungumzia basi Harmonize kutoka nchini Tanzania, alikuwa yuko katika record label ya Wasafi, lakini mwisho siku akaweza kuachana na Wasafi na kuweza basi kufungua record label yake mpya kabisa, nikizungumzia Konde Gang, ambako humu ndani utakutana na mwanakaka basi Country Boy, utakutana na mwanadada Angela, utakutana na Ibra ambao ndio wao ambao wameweza kuwasaini na wameweza basi kufanya nao kazi na kuweza basi kufanikisha Konde Gang kuendelea pale panapohitajika. So mwanadada huyu hapa Kajala alipokuwa na mahusiano na Konde Boy, nikimzungumzia Harmonize, mapenzi yao yalikuwa ni mbali sana, watu wengi sana waliweza kuyazungumzia mahusiano yao, lakini mwisho siku wakasema kwamba hayataweza kufika mbali kutokana na kwamba kama tunavyojua basi mahusiano ya wasanii kwamba asubuhi ana date na Juma, kesho ana date na Ali na vitu kama hivyo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii wamekuwa ni kama vile wanachuana kwamba mimi nataka ni uwe na mahusiano na mtu fulani, alafu mwisho siku tunaachana. So wakafikia basi stage kubwa sana, watu wakasema kwamba hatujaweza kuamini. Wamefikia stage hadi wameanza kucholana kwamba Kajala akachola tattoo ya H na Harmonize akachola tattoo ya K, kumaanisha kwamba Kajala na Kajala alivyochola tattoo ya H akamaanisha Harmonize. So lakini mwisho wa siku baada ya kuachana zile tattoo akaweza kuzifuta, lakini mwanakaka Harmonize akaibadilisha ile H ya Amina, akabadilisha ile K ya Kajala na kuandika Konde Gang ambayo basi inahusiana na industry yake ya muziki, nikizungumzia basi Konde Gang ambako yeye ndio ambako anaimiliki, ni owner wa hiyo Konde Gang. So unaweza kuona basi baada ya kuachana watu basi kila mtu akaendelea kufanya ya kwake, lakini mtu wa kwanza basi kuonekana yuko katika penzi jipya alikuwa ni Harmonize ambaye yuko na mwanadada Adria kutoka nchini Austria, ambako anaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba ni mwanadada ambaye ni mrembo, amekuwa mdada mwenye shepu zake, mdada mwenye sura yake mjini na kumfanya basi kuonekana kwamba ni star, bonge moja la star kutoka nchini Tanzania, kwamba na kusadikika kwamba Harmonize ndiye mstar mkubwa Tanzania ambaye ana date na piskali nyingi, kwamba ameshawahi kuaga na mahusiano na mwanadada Sara na kufikia stage ya kuoana kabisa, lakini mwisho wa siku wakaachana kutokana na sababu ambazo hazikuweza basi kumfanya Sara kuweza kudumu naye katika mahusiano, na kusadikika kwamba kuna kipindi Harmonize alikuwaga ameenda kurecord kushoot ile ngoma yake. So alivyoenda kushoot kule nchini South Africa, alivyorudi basi ma bedroom baby to the baby ya ile ya bedroom, alivyorudi basi akaanza kuwa na mahusiano na yule video vixen wake, nikimzungumzia mwanadada ambaye yuko na bonge moja ya shape. So Sara kuna siku bana alipata taarifa kwamba Harmonize yuko kwa huyo mwanadada, so aliweza kwenda pale kwa yule mwanadada akapiga sana makelele, akashout to the maximum, lakini mwisho siku Akarudi akiwa mtupu. So akaona kwamba isiwe kesi sana, Harmonize bwana yuko na mahusiano na watu wengi, ananiumiza moyo, so akaamua kuachana na Harmonize na kuendelea kufanya mambo yake. So hicho hapo ndio kitu ambacho kilimfanya basi Sarah pamoja na Harmonize ambaye alikuwa ni mke na mume kabisa kuweza kuachana. Lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize yuko na mtoto ambaye ameweza kuzaa na mwanamke mwingine, lakini pia yuko na mahusiano mapya pamoja na huyo mwanadada Adria kutoka nchini Austria. So unaweza kuona ni jinsi gani ambako wanaweza kuchuana. So baada basi ya mwanakaka Harmonize kuwa na mahusiano na huyu Adria, so watu wengi sana wakaanza kumpa pole Kajala, oh, umeachana naye sasa hivi bwana, sijui yuko na mahusiano mwenzako na mtu mpya, yuko na mahusiano na watu wengine na vitu kama hivyo hapo. So kitu ambacho kilimfanya basi Kajala kuweza kuachana na Harmonize ilikuwa ni kwamba kulitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha basi sauti pamoja na picha ya Harmonize ikitaka basi kwamba mtoto wa Kajala, nikimzungumzia Paula, kwamba alikuwa anataka kumuonyesha vitu fulani hivi ambavyo kama mzazi kwamba yeye pamoja na Kajala kwamba ni wana mahusiano. So hata kama Harmonize hajamzaa Paula, kwamba ni bado atabaki kuwa baba kutokana na Kajala yuko na mahusiano na nani, na Harmonize, kwamba hapa ni mtu na mume au mtu na mpenzi, kwamba ni mtu na baba. Kwa hiyo Paula alikuwa inabidi amuite Harmonize baba. So kwamba Paula akawa amepigiwa simu, Paula alikuwa amepigiwa simu na Harmonize kumtaka basi wafanye vitu ambavyo si vizuri, na ndio maana basi kitu ambacho kilimpelekea basi Kajala kwenda kufika mbali kabisa, kwenda kumshtaki, kwenda kufanya mambo mengi ambayo alikuwa ameendelea kutoka. Ndio hicho kitu ambacho kiliwafanya wawili hawa hapa kuweza kuachana. So baada ya kuachana na Harmonize kupata mwanamke mpya, watu wakaanza sasa kumshtaki, kumshtumu, kumsema vibaya Kajala, umemwacha mwenzako sasa hivi kapata kichumbo kipya. Kajala tu akawa yuko kimya, lakini sasa hivi bwana yuko na mahusiano na amesema kwamba kupitia Insta story yake na kusema kwamba sijawahi kupenda kiasi hiki, this is too much, nina wasiwasi safari hii nitakuwa nimelogwa, na kumalizia basi aki nimelogwa. So yuko katika mahusiano mapya, even though bwana hajaweza kutuonyesha ni mahusiano gani ambayo yeye yuko nayo, labda ni hataki basi kufanya show off kama ambazo amekuwa akifanya kwa Harmonize, labda anaenda sehemu fulani wanarudi na vitu kama hivyo hapo. So sasa hivi bwana hataki kufanya vitu public kwamba watu waone yuko katika mahusiano na mtu fulani na mtu fulani, lakini kwa wakati huu hapa bwana Kajala, mwanadada ambaye anafanya vizuri katika industry hii hapa ya Bongo Movie, amekuwa basi yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine na anafurahia mahusiano yake, na ndio maana basi anasema kwamba hajawahi kupenda kiasi hiki, this is too much, na wasiwasi safari hii atakuwa basi amelogwa. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Kajala sasa hivi anafurahia mahusiano yake mapya ambayo yuko nayo kwa wakati huu hapa. Na kwa ni hii hapa in the third video, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.